Is spiritual. And that's why we are being taken away from thinking. Nobody wants you to think. They want to tell you things are available. All right? Even gambling is doing without thinking. Gambling is doing without. Where do you think the money is coming from that you are going to use it? Where do you think, have you ever thought of where the money comes from that you are going to be given? If you just think briefly, where this, I'm being told, I'm going to be blessed, yeah? So where is this blessing money coming from? If you only think a little bit, you realize it has to come from you. Hey. So all the gambling money comes from them. They just share it among themselves. Among themselves. You say, no, I'm not a gambler. You are a gambler. You are a Man U supporter. Man U works purely on gambling money. Yes. Uh-huh. It's going. Now, Gonga Malipa, where is Man U, Chelsea? Well, how do they pay their players? Except people gamble. All right? If you support something which is wrong, you are wrong yourself. Hey. If you support a criminal, you are a criminal. Have you thought about it that way? We must start thinking. Praise to God. We must start thinking. That's what today I'm telling you. When you say God is a spirit, all right? How do we know he's a spirit? How does that spirit operate? It works by speaking. All right? And speaking is a thought, isn't it? Every word is a thought. Now, if you don't think, you'll be surprised. And the world does not want people to think. Because if you think, then you change. All right? If you think about the Word of God, you will change. But if you don't think about the Word of God, you are just a hearer. You don't think at all. So from today, I'm going to ask you, please, everything we speak here, think about it. Put it through a thinking process. Think and see how you can use it through thinking, not by just accepting. Have I communicated? Hivi, neno ni wazo. Na nimewaambia katika ufalme wa Mungu, wazo ni nguvu na uwezo. Wazo ni nguvu na uwezo. Kila wazo litokalo kwenye kinywa cha, kila wazo la Mungu ni nguvu, ni uwezo. Alright. Kwa hivyo tunapoangalia neno la Mungu, tusilione kama tu neno, tujue ni wazo. Yesu Kristo ni wazo. Alright? Ni wazo la Mungu alilotuwazia jema. Okay. Na wewe kama huwezi kuwaza, umekaa tu hapo ukidanganywa, ukingojea, ukitarajia, huwazi. Neno la Mungu halina maana kwako, kwa sababu wazo ni nguvu. Utatoa nguvu wapi kama huwazi? Okay. Tizameni hivi. Nimesema unapokaa na kusoma ndio uweze kusema unaendelea kisomo, utafunzwa A B C D, si ndio? Kweli eh? A B C. Lakini A B C D usipoichanganya ikatengeza neno, yani wazo, wewe elimu yako ni ya bure. Huwezi kutunga hata sentensi, maana yake sentensi haitungwi mpaka kwanza uunganishe zile serufi ziwe neno, alafu neno liwe Maneno yachanganywe yawe sentensi. Na kuna njia ya kuwaza ya kutengeza sentensi, si ndio? Wewe sema lala mimi jana. Unasema mimi jana nimelala, iko njia. Ukisema labda uwe baniani. Baniani ndio hajui Kiswahili, sema wapi ile mimi lala jana mimi. Lala jana mimi. Sasa hiyo lala jana mimi ni maneno ambayo hayajapangwa vizuri. Kwa hivyo hajawaza Kiswahili. Ukiwaza utayapanga. Kwa hivyo neno la Mungu pia mpaka ulipange vizuri kwenye akili yako ndio liweze kufanya kazi yake. Otherwise litakuwa tu ni neno moja hapa, moja pale, neno moja pale. Na hiyo yote haiwezekani mpaka ujitoe. Hakuna anayeweza kujifunza mpaka ajitoe kwenda shule. Hey. Alright. Na hapo acha niwaambie hivi. Hii kazi ya Mungu, niwaambia kazi ya Mungu ni nini? Ni kuabudu, si ndio? Kusema neno lake, eh? Si ndio kazi yake hiyo? Maana hizi kazi zingine ni za nani? Ni za Kaisari ambaye ni mwili wako. Kazi zingine zote unazofanya ni za Kaisari. Na mwili wako ndio Kaisari. Lakini wewe kazi za Kaisari ukosi. Alright? Lakini unataka kuwa na nguvu za kiungu. Huwezi kuwa na nguvu za kiungu, utakuwa na nguvu za kikaisari peke yake. Na usitie vibaya ukiona wenzako wana nguvu za kiungu. Maanake wao wanafanya kazi wakifikiria zile nguvu za kiungu zifanye kazi. Alright? Lakini wewe wafanya kazi nguvu za kimwili zifanye kazi kwa ajili ya mwili. Au mnasikia vibaya nikisema hivi? Mimi nawafunza ukweli. Je, wataka kuona nguvu za Mungu zifanya kazi maishani mwako? Ndio. Si ndio mnataka? Wataka Roho Mtakatifu aje aishi ndani yako, si ndio? Aje aishi ndani yako afanye nini? Akutafutie kazi. Brother, Roho Mtakatifu aje ndani yako uwe fundi mzuri. Eh? Uwe fundi bora. Brother, Roho Mtakatifu aje ndani yako ndio uwe unaweza kushona nguo vizuri zaidi ya zile zingine. Sio ni mambo ya mwili wako, Kaisari na akili ya kimwili. Yeah. Ikiwa wewe ndio uweze kushona nguo vizuri mpaka ufikirie unapoikata, usije ukakata vibaya, si ndio? Unafikiria vifungo vitakuwa wapi? Alright? Unafikiria utakavyofanya, lakini ikifika kwa upande wa kazi ya Mungu ufikiri chochote, waingia tu, utapata nguvu pale kweli? So nawaambia tunatarajia, tuna matarajio ya nguvu za Mungu kushuka, lakini mpaka tuanze kuwaza na kufikiria neno la Mungu ndani ya akili yetu. Alright? Tusiwe makasuku wa kulisema tu sababu mwenzako alisema na wewe unasema. Hujawaza, hujafikiria, halija kuhusu wewe mwenyewe. Alright? That's why you see me, acha niwaambie, mimi ukiniona, I think about the word of God all the time. Alright? Niko tayari kukosana na wewe kwa ajili ya neno la Mungu. You ask my wife, she'll tell you. Niko tayari tukosane, tugombane mpaka asubuhi, sababu ya kwamba kuna kitu cha kazi ya Mungu ifanyike kwanza, hii ingine tungo hiyo ifanyike kwanza. Praise be to God. Because God has put his children here so that his work can be done. Am I communicating? But children of God who do without thinking, again, are a problem because they'll be cheated. Anzeni kuwaza. All right? Start thinking. Put everything into thought. All right? Everything I do, I think about it. I think and say, I'm doing this thing For Caesar, me. Unajua nimwambia Caesar ni mwili wako, eh? I do it for Caesar. I think about Caesar way. Then I say, this I'm doing for God. I go and think God's way. All right? The power of Caesar way is coins. Eh? That's the power of Caesar way. It's money. All right? Where you work for money, you get money, you use it. All right? The power of God is in His word. That is His currency. Hiyo ndio pesa ya Mungu, ndio maji ya Mungu. Sanctify them. With what? With your word. All right? So, the word of God, you must always be in your, it must always be in your mind to get the power of God. All right? And the word of God does not come to you so that you can be powerful. It comes so that you can work. Hey. So that you can work and perform. Performing by worship. All right? Performing by speaking His word. All right? Performing by showing love. Because God is love. Every time you show somebody love and you do something for somebody, let's say, for example, let me say this, okay? And this I'm going to say here now. This church lacks love. We have no love completely. Our love is pushed. We have no atmosphere for love at all. And this must change.